Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa kaina. Walmushrikuna kad bawagh alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tada'a jam'uhum alaina tubika alahadith allati rawaina fardudhum allahumma khasirina. Amma ba'd. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Ndugu Waislamu, ni mimi ndugu yenu Ali Idi Ramadhani kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa durusi zetu, mwendelezo wa darasa zetu, mwendelezo wa nasaha zetu katika jamii. Mada yetu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala bado ipo pale pale katika kueleza changamoto za maadili katika society tuliokuwa nayo, na leo biidhnillah tutaishi katika aya inayopatikana ndani ya Suratul Rum 21 aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Tulizungumza maadili biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, tukasema siku zote aslia maadili hutoka kwa watu wazima huteremka kwa watoto, na tunatarajia baada ya darasa hii insha Allah, darasa itakayofuata zitakuwa ni darasa sasa zinatueleza ni namna gani tumfundishe mtoto maadili, wapi mzazi aanzie, wapi aelekee. Darasa letu la leo insha Allahu taala linazungumza maadili ya mtoto kabla hajazawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna. Tumeumbiwa maisha ya wawili wawili kwa kila kitu katika dunia hii, viko viwili viwili. Sasa maisha au malezi ya mtoto, malezi yanaanza kuandaliwa kile kitakachotoa hicho kizazi. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kutokana na alama zetu sisi, wa min ayatihi, miongoni mwa alama za Allah za uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi hadhihi dunya an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwanza ni kukumbieni kupitia miili yenu, min anfusikum ay ajsamikum, kupitia vilili vyenu akamuumba mwanamke. Mwanamke ndio tunatakiwa leo tuzungumze mada yetu hii ni insha Allahu taala. Mtoto hufanyiwa maandalizi kabla hajazaliwa. Inna kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Tunaanzia kipengele hichi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kuweza kuumba mwanamke na mwanamume ni mwanamke aweze kuleta sakina kwa mwanamume, litaskunu ilaiha, sio litaskunu alaihinna. Mwenyezi Mungu hajasema hivyo, amesema litaskunu ilaiha, mwanamume ndiye apate utulivu kwa yule mwanamke, si mwanamume amtuliza mwanamke. Siku zote Anayetuliza mwenzake ni mwanamke wala si mwanamume. Sasa mwanamke kwanza, katika salfa sahihi, anatakiwa aitafute nafasi yake kwenye ndoa. Ana nafasi gani kwenye ndoa yake? Ana nafasi gani kwenye maisha ya mwanamume? Ndio Allah anasema litaskunu ilaiha, ili huyu mwanamume aweze kupata sakina kupitia yule mwanamke. Lakini jambo lingine, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukajalie kuwa ipatikane mapenzi, hubi, yapatikane mapenzi ya ndani kabisa, wa rahma, na ipatikane huruma. Haya mambo mawili yanapopatikana, kile mnafanya maandalizi ya kile kitakachokuja kije kikute misingi imeimarika, kije kikute maisha ya wazazi ni maisha yanayotakikana kuigwa kwa kila nyanja. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwanamume na mwanamke lazima wawe na salbasa, wawe na utaratibu wa kupendana, si kuishi kwa mazoea katika ndoa zao. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu, wa rahma, na ipatikane huruma. Hao watoto watakuja kuzaliwa wakute hivi vitu viwili tayari baba na mama walikwisha kuvitengeneza, ili wao wajivalishe zile nafasi za kuwa na mapenzi na huruma baina yao. Allah akasema mwisho, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkaru, katika haya kuna mazingatio kwa watu wale mutadabbaruna alquran, wenye kuzingatia Qurani. Hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amri bin al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam anatuambia katika mafundisho yake, ad-dunya mata'un. Kipengele cha kwanza, dunia yote ni starehe. Tulisoma katika darasa zilizopita tukasema lazima mwanadamu astarehe katika mipaka ya Allah. Starehe zake zote anazozifanya azifanye katika kanuni na katiba ya Qur'ani. Vipi Qur'ani imeeleza kwenye sherehe? Vipi Qur'ani imeeleza kwenye ulaji, kwenye unywaji wake, kipi anywe, kipi asinywe. Sasa Mtume leo katika hadithi hii iliyopokelewa na Abdullah bin Amri bin al-As inasema kwamba anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un, dunia yote ni starehe, ni starehe. Lakini akaunganisha akasema, wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora ya hii starehe ili ikamilike ni kumpata mwanamke aliyekuwa ni mwema. Mwanamke awe ni mwema. Katika vigezo vya kumpata mwanamke vipo kwenye kuzingatiwa kwenye mapenzi. Leo wanadamu karibu asilimia kubwa, tunachukua kama ni asilimia 80 mpaka 90, tunaoa kwa matamanio ya nafsi zetu, hatuoe kwa katiba aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukichunguza hapa ndipo tunapopata mmomonyoko wa maadili. Sisi tumeanzia kuharibu maadili kupitia ndoa zetu sisi wenyewe. Je, mwanamke nilokuwa naye ni yule ambaye Mtume amenieleza nikamuoe? Na je, huyu mwanamke yuko na mume yule aliopendekezwa na sheria aolewe na mwanamume huyo? Hapa ndipo tunapata rasilimali ya kuweza kujua kwamba je, tupo katika maadili ya sawa au tumeharibu maadili. Maadili yanaharibika na huyo mtoto maandalizi yake hutengenezwa kabla hata hawa wawili hawajakutana, hawa wawili hawajakutana kitendo, hawajakutana kwenye ndoa, yapo kwenye maandalizi. Mtume swalla salam akatuambia, ikiwa dunia yote ni starehe, basi bora starehe ni kumpata mwanamke aliyokuwa ni mwema. Mwanamke mwema ni yupi? Anasema tunkahu lmar'a liarba'i, mwanamke anaolewa katika vigezo ama sifa kuu nne. Pamoja utaona wanaochuoni wengi wamezivua hizi sifa, wakasema kwa mujibu wa maneno ya Mtume swalla salama, wakachukulia ile neno la mwishoni lile ndo neno ahamia, neno la muhimu zaidi. Lakini kwa muktadha wa haya maneno ya Mtume swalla salam, hizi ni sifa anatakikana awe nazo yule mwanamke ili ile aya ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi kwenye maisha ya huyu mwanamume. Ni sifa gani? Mtume sallam anasema tunkahu almar'a liarba'i, mwanamke anaolewa kwa vigezo vikuu vinne. Kigezo cha kwanza, walimaliha au limaliha, anaolewa kwa sababu ya mali yake.
Mwanamke anapokuwa na mali tayari yule mwanamume atapata utulivu wa zile stresi, mawazo, msongo wa mawazo. Tayari ana mtu anayemsaidia, kama ni kusomesha watoto, kama ni kula maisha mazuri. Tayari huyu mwanamke akiolewa akiwa na sifa hii ni sababu kubwa sana ya huyu mwanamume kuweza kupata utulivu. Kwa nini tunasema haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwa ni mwajiriwa wa mke wake kabla hajamuoa. Bibi Khadija radhiallahu anha alimwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akimlipa, na ndipo wakajuana, huyu akasema huyu kijana ananifaa, na huyu akasema huyu mwanamke mimi ananifaa. Pamoja tukiangalia maumbile ya kiumri yalikuwa ni makubwa kwa madogo. Mtume umri wake ulikuwa ni mdogo, ni 25, lakini na Khadija yeye alikuwa na umri kidogo umesogea, ni miaka 40. Sasa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke anaolewa kwa sifa ya kwanza, kwa muktadha wa mali aliyokuwa anazomiliki, ili zile mali ziweze kumsaidia mwanamume kuweza kupata utulivu wa kuisimamia familia. Leo utaona familia zimeachiliwa, zimetalikiwa, zimeachiwa huru, ni kwa sababu baba yuko bize kuitafuta hii mali ambayo Mtume alielekeza iweze kuwepo katika sababu za ndoa. Sasa kwa kitendo cha kukosekana hii mali, mwanamume amekuwa yuko business na dunia kwa ajili ya kuitafuta hii mali. Ndio maana utakuta maadili nyumbani hakuna, baina ya mke na mume mawasiliano si mazuri, ni kwa sababu changamoto ya maisha huwa hupelekea mpaka huondoshe yale mapenzi, huondoshe zile huruma, huondosha yale mahusiano yaliokuwa ni mazuri. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili anasema walijamaliha, mwanamke aolewe kwa kigezo sifa ya uzuri. Kwa nini aolewe akiwa ni mzuri? Ni hadhir. Mwanamke akiwa ni wa kawaida, wewe umemuoa, saa muhimu umeoa wewe, hata miezi haimaliziki, lazima utatoka nje ya ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu vigezo vile alivyoeleza Mtume salama wewe uliviacha. Sasa mwanamke anaolewa kwa sababu ya urembo wake, ili leo lengo kuu na shabaha ya Mtume salama ni huyu mwanamume aweze kupata utulivu, akimuona mwingine kule nje asema alhamdulillah, mke wangu mimi ni mrembo sana, mke wangu mimi ni mzuri sana. Ni moja ya vigezo ambavyo vinapelekea mwanamke kuolewa. Lakini sifa ya tatu, walihasabiha. Hasabi maana yake ni nasaba yake. Mwanamke si mzuri sana, hana mali nyingi, lakini nasaba yake walillahi alhamdu imesimama na kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyu hata ukija kumlingania anakuwa ni mwepesi kumuelewa, kwa sababu tayari familia yake inaishi katika mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watoto wanakuwa sasa wanaiga ile tarbia walizochukua nyumbani kwao. Hii ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, walidiniha. Na hapa ndi mashuyukh wengi sana kuangalia neno hili la mwishoni, walidiniha, uchague mwanamke mwenye dini. Kwa nini mwenye dini? Kisha asema fadhfaru bidhati din taribat yadaka, chagueni mwanamke ambaye ametamasuki na dini, mtakuwa mmepata lile kusudio la Allah subhanahu wa ta'ala, kusudio la Mwenyezi Mungu litaskunu ilaiha, kumpa utulivu huyu mwanamume. Sasa tukisema tuchague mwanamke mwenye dini, kwenye uzuri hayupo, kwenye mali hayupo, nasaba yake si nzuri, basi hapa tuhakikishe tutafeli katika namna moja ama nyingine, kwa sababu lengo la ndoa ni utulivu. Dini inawezekana ikawa ndani, lakini pia mwanamume ni hamu yake kumwona mwanamke mzuri mrembo. Na pia tukifuatilia salba Mtume salama alioa wanawake wako tofauti tofauti, wazuri na wengine ambao kwamba ni wa kawaida. Kwa hiyo hizi sifa alizielekeza kwa sababu ya kuona madhaifu yaliyojitokeza kwa maswahaba wake, akatoa sifa na vigezo vya mwanamke kuolewa. Haya, hiki ni kipengele cha kwanza. Mwanamke anapotaka kuolewa ili iwe mtoto atakayezawa ni mzuri kupitia vigezo hivi vinne. Na mwanamke vile vile ameambiwa asiolewe eti kwa kuwa yule mtu anampenda, eti kwa kuwa yule mtu babake anampenda. La, Mtume sallam alielekeza katika mafundisho yake asema, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijilieni mtu nyinyi wazazi. Sasa hapa hahusiani na binti. Leo dunia imeharibika, ndo maana mabinti wengi hawaolewe na wanaume ambao wababa wanawataka, wanataka waolewe na wanaume wanaowataka wao. Lakini Mtume katika hadithi hii inakusudia akikuijilieni mtu ana shida ya ndoa na nyinyi mna binti yenu, huyo mtu mkafanya research ya kuangalia dini yake ikoje na tabia zake zikoje. Mtume anasema fazawijuhu. Hii haina mjadala, hii ni amri katika Uislamu. Kwa maana mambo makuu mawili, kwa nini iwe ni dini yake na tabia zake? Tayib.
Dini ndicho kilichotufanya sisi tuwepo katika hii dunia tuliokuwa nayo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, nimekuumbeni majini na wanadamu ili mniabudu. Kuabudu ni nini? Ni kufuata utaratibu na nidhamu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia dini ya Kiislamu, si dini nyingine yoyote, dini ya Kiislamu, kwa sababu ni dini ambayo kwamba imepata saini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida, Allah aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa leo nimeridhika, nimeridhishwa, nimekamilisha mfumo mzima wa dini, lakini nimeridhiwa kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo kwamba sahihi katika maisha ya wanadamu. Sasa hii dini hii ina kanuni zake, hii dini hii ina utaratibu wake, hii dini hii ina mwongozo. Sasa mwongozo huu ili ufuatwe, ni lazima huyu binti amtafute mtu aliosoma mwongozo kutoka ndani ya dini yake ya Kiislamu, ili lengo anapokuja kumwoa huyu binti, huyu binti naye aendelee kuishi katika mwongozo anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinatafuta sakina ya mwanamume kwenye ibada yake, sakina ya mwanamume katika kazi zake za kheri, hazipatikani bali kwa kuwepo kwa mwanamke. Dunia ni starehe, na bora starehe ni kumpata mwanamke alokuwa ni mwema. Mwema ni yupi? Aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mwanamke mwema au mzuri ni yupi, akasema kwamba ni yule ambaye kwamba mwanamume akimtizama kwanza yafurahikia, anafurahi, tabasamu lake, uso wake, maumbile yake ya mwili namna ilivyo, yule mwanamume akimtizama yuwafurahi, yuwacheka, alhamdulillah. Lakini sifa ya pili anasema pindi anapomwamrisha mwanamke yule anakuwa ni mwepesi sana kutii amri za mume wake. Ndugu zangu, tukiyafanya haya, tukioana au tukioa sisi wanaume na wanawake, ukiolewa kwa muktadha wa dini, sisi wenyewe tutakuwa na maadili, lakini kile kitakachozaliwa, kama nilivyosema darasa zilizopita, mtoto anahitaji kuiga. Kwanza sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watoto waige maisha yetu. Mtoto hahitaji zitabu za kusomeshwa tu kwamba kaa mbele yangu ni kusomesha Qur'ani, ni kusomesha ahadithi, ni kusomesha kanuni za Uislamu. La, mtoto kuna elimu ya madhaharia, elimu ya waziwazi inahitajika ya mavazi. Sio mwambie mwanangu vaa hivi, vaa. Kuna wakati mwingine yuashuhudia mama anavaa vipi, anatoka vipi kwenye shughuli zake, akienda huko nje anatoka kwenye mazingira gani, baba akiwepo ndani anavaa vipi, baba akiwepo nje anavaa vipi. Ile ni elimu ambayo kwamba hahitaji zitabu, hahitaji maelekezo, ni elimu ambayo kwamba anaichukua waziwazi. Anajua babangu akiwa nyumbani ana stara nzuri, alhamdulillah, akitoka ana stara nzuri. Huyu mtoto tayari anarithi yale malezi. Ni malezi ambayo kwamba inatakana yaandaliwe kabla ya mtoto hajapatikana. Yaani baba ajifunze namna gani mazungumzo yake, namna gani ulaji wake, namna gani usemeshaji wake na mkeo, namna gani wanavyoishi katika nyumba yao, ili kile kitakachozawa kikute matunda haya yamening'inia kwenye nyumba, kikute neema hizi zimezunguka ndani ya nyumba. Angalia katika kauli ya mwanachuoni mmoja anasema, ni'mal ilahi ala al-ibadi kathiratun, neema za Mungu kwenye maisha ya wanadamu ni nyingi sana, hakuna kuweza kudhibiti. Mwisho anasema wa ajaluhunna najatul aulad, neema za Mungu ziko nyingi sana katika maisha ya mwanadamu, umeneemeshwa kila kitu, lakini huyu shekha anasema wa ajaluhunna, bora katika hizo neema zote, najatul aulade, ni kupata mafanikio ya watoto, yani watoto wafanikiwe. Mtoto akifanikiwa tayari wewe baba umefanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto huyu akifeli tayari baba amefeli katika mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametuamuru sisi, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, mkeo, watoto wako. Lakini tunarudia kusema misingi ya kutengeneza maadili, misingi ya kumtengeneza mtoto mwema inaanzwa na baba na mama kufanya maandalizi yao kwenye kutafutana, maandalizi yao. Na sisi wakati mwingine tunashindwa kuwatafuta wanawake wa kheri, wanashindwa kutafuta wanaume wenye kheri, kwa sababu kuna aya Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Subhanallah, hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya hii kuna maana kubwa sana ndugu zangu, ndugu watazamaji, tukiinukuu hii aya na kuingilia kwa ndani zaidi, Allah amethibitisha akisema zuyina linnas hussin linnasi hubbu shahawati minan nisai, mumepambiwa nyinyi wanaume kuwapenda sana wanawake. Shahawati maana yake ni matamanio. Sasa matamanio yanapokuja kuvuka mipaka, tunaenda kuoa vile ambavyo sivyo, tunaenda kuchukua wala ambayo sio, tunaenda kubeba wala ambayo kwamba sio matarajio katika ndoa zetu. Zuyina, kumepambwa kwenye nyoyo zenu, hubu shahawati minan nisa, kupenda matamanio katika wanawake. Sasa ndugu zangu katika imani, tukichambua hii aya kwa muktadha au kwa haraka haraka, kwa mujibu wa darasa zetu insha Allahu taala, kwa sababu huwa zinakuwa zina wakati maalumu. Hii ni katika sura ya pili au sura ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, ni katika sura ya tatu Allah amezungumza maneno haya ambaye ni sura Ali Imran, ni 14 aya kwa nambari 14. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina, ili umpate mwanamke anayetakiwa kisheria, punguza mapendekezo ya nafsi yako, punguza na yavunje matamanio ya nafsi yako. Zuyina linnas hussin linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina, nyinyi mmependwa, yani mmezungushiwa, zuyina, kumepambazishiwa kwenye nafsi zenu hubbun shahawati minan nisai walbanina. Mambo makuu mawili kwanza haya pamoja hapa imeelezwa takriban mambo matano mpaka sita. Kwanza, kuwapenda wanawake kimatamanio, hili ni tatizo. Hatupendi wanawake kwa kuchukua vigezo na sifa tulizoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawapenda wanawake pamoja ni ndoa tunaitafuta, lakini hatua ya kwanza tunaanza kupenda kupitia matamanio ya nafsi. Hii ni aya ambayo kwamba haihitaji riwayati kwamba imepokelewa na nani, ni sahihi ama si sahihi. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hivi. Lakini jambo la pili, walbanina, mnapenda sana watoto. Sasa ili tuwapate watoto wanayetakiwa mbele ya Allah, ni lazima tuwapate mama zao bora, lazima tupate mwanamke bora ambaye ataleta mtoto bora katika society tuliokuwa nayo. Walqanatiri almuqantara, lakini pia Allah anasema walqanatiri, mnapenda sana mali. Almuqantarati maana yake ni walqanatiri almalu kathira, mnapenda sana mali nyingi. Yaani sisi tunapenda kulindiza wingi wa mali katika majumba yetu, kwenye maakaunti yetu. Ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhaakumut takathuru, mmeshughulishwa na kukusanya wingi wa mali hapa duniani, mkaachana na ule utaratibu na mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mali kwa wingi. Kisha mina dhahabi wal fidda wal khayli, dhahabu na fedha ni vitu ambavyo mwanadamu anavifikiria sana. Sasa kitendo cha kuja kuipata dhahabu, kuja kuipata fedha, maana yake hii ni asilia ya pesa hii. Mtu anapokuja kupata pesa sasa anakuwa hana mipaka ya dini, hafuati kanuni za dini, anaenda kumchukua mwanamke kwa muktadha wa pesa aliyokuwa naye. Anaweza kumkuta mwanamke ni mzuri sana, ni mzuri sana. Tutakuja kuona kwenye darasa la pili insha Allah, kwenye kipindi chetu cha pili, ni mwanamke wa aina gani Mtume ametuelekeza katika namna gani ya kumwoa. Kisha akasema min adh-dhahab wal fidda wal khayl, maana farasi hawa almusawama wal an'am wal harthi, dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kwa hiyo ndugu zangu, katika aya hii ni muktadha wa bayana na uwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza waziwazi kuwa sisi tunapoanza kupenda, tunapenda bila kanuni, tunapenda Bila kurudi kwamba ya Rabbi, nitawakal kwa Mwenyezi Mungu, nimnyenyekee Mwenyezi Mungu, nimwombe Mwenyezi Mungu aniletee kitu kwa cha khairi. Lakini ndani ya sura ya pili pia ameeleza akasema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkapenda sana vitu lakini kumbe vile vitu ni shari kwenye maisha yenu. Huenda ukampenda sana mwanamke au mwanamume, lakini kumbe yule mwanamke ni shari kwenye maisha yako au yule mwanamume ni shari kwenye maisha yako. Kumalizia mwisho, Allah akasema subhanahu wa ta'ala, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda sana. Kwanza huenda mkachukia vitu, kumbe ni kheri kwenu, na huenda mkapenda sana vitu vingi, ikawa vile vitu ni shari kwenye maisha yenu. Hii inatufundisha kila mahala, kwenye upande wa mwanamke, upande wa mwanamume, upande wa kazi, upande wa kujishughulisha. Unaweza ukawa unapambana sana, lakini kumbe mapambano yako unapambania kitu cha shari ngali katika moyo wako wewe mwenyewe unakipenda, unakijali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turudi nyuma insha Allah kidogo kwa kumalizia mada yetu hii. Ili tupate watoto wema, ni lazima tumpate yule mama awe ni mwema, yule baba awe ni mwema. Yaani mwanamke achunguze namna Mtume alivyompendekezea mwanamume gani amuoe, lakini pia mimi mwanamume nifuate kanuni za utaratibu wa Uislamu, ni mwanamke gani nimuoe, bila kuangalia shahawati za nafsi, matamanio ya nafsi, ili lengo, kwa sababu unapooa unatarajia kutengeneza familia. Sasa hii familia itakuwa kwa namna wewe ulivyoiandaa, itakuwa kwa namna vile utakavyoipokea wewe. Ukiwa ni muovu, ukiwa ni mchafu, ukiwa hauna thamani yote katika Uislamu, basi jua kile kitakachozawa kinaweza ikawa ni mara mbili yake. Wama tawfiki illa billah. Mwenyezi Mungu inshallah tujaze kila la khairi, atufungulie milango ya baraka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.
Akhirah, atakaepukana na utaratibu utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakaepukana na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alkhasirina, huyu ni mtu amepata hasara katika maisha yake haya kidunia na maisha ya kiakhera. La tulhikum, wazazi msishughulike na kukusanya wingi wa mali kama ilivyokuja alhakum takathur hatta zurtumul maqabir, mmeshughulishwa kukusanya mali, kukusanya wingi wa mali, kuhangaika kuteseka katika dunia kwa ajili ya kulindiza wingi wa mali, mpaka mkiepukana na kanuni, mkiepukana na kazi zinazokufanyeni kuwepo kwenu hapa duniani. Sasa mzazi ni 99% na pointi ya mtoto kuwa ni mzuri katika maisha au katika jamii anaishi nayo. Mzazi kwa 99% ni sababu kubwa ya uharibifu wa mtoto katika maisha ya jamii anaishi nayo kule nje. Pamoja haipingiki, inawezekana ikawa baba ni mwema, mama ni mwema, lakini mtoto akaharibika kwa sababu ya mazingira anaishi huko nje. Lakini tunasema misingi inatoka kwa wazazi. Vile mzazi utakavyomchukulia mtoto, mzazi utakavyoishi na mtoto, wewe mzazi ndio unatakikana utengeneze maadili katika familia yako, wewe na mkeo au baba na mama, ili mtoto aweze kuyarithi yale mazingira na kuinuka nayo, kwa sababu tukiangalia katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliozungumza watu saba watakayefunikwa na kimvuli siku ambayo kwamba haitoweza kuwa na kimvuli. Miongoni mwa maelezo aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema washabun nashaa fi ibadatillah, kijana au mtoto alioleleka, alokuwa, aloinuka katika malezi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tuko katika kipengele cha kutizama maadili, hasa kichwa chake, rasilimali yake inaanzia kwa mzazi. Baba vile atakavyokuwa ndivyo atakavyoishi yule mtoto. Darsa nyingi zinatolewa na mashuyukh mbalimbali zikieleza kuwa wafundisheni, alimu auladakum mabad, wafundisheni watoto wenu tabia, wafundisheni watoto wenu akhlaqi, wafundisheni, wafundisheni. Lakini kuna umuhimu wa baba na mama kutengeneza hayo mazingira ili wa mtoto aweze kuyapokea. Ndugu zangu, hatuishi katika kanuni za fikra zetu, hatuishi katika kanuni za uelewa wetu, tunaishi katika kanuni na katiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'an al-Karim, Suratul Qiyam, Allah amesema ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alakatan fakhalaka fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Hii ni aya Mwenyezi Mungu anasema ayahsabul insanu, hivi anadhani mwanadamu kuwepo kwake kwenye dunia ndo ataachiliwa tu? Ayutraka suda, ataachiliwa bila kupewa kanuni, bila kupewa sheria, bila kupewa mwongozo? Jawabu ni kuwa ni hapana. Lazima alivyoletwa katika dunia ndo ile aya tuliotoka naye nyuma, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, tumewapa hao mitumi vitabu pamoja na mizani. Mizani ni kipimo cha matendo, hiki unachokifanya sicho, ndio ile hiki ukikifanya hiki ndicho, hiki ukikifanya kwenye Uislamu hakipo. Kwa hiyo tukiangalia hata kitabu chetu cha Qur'an na dini zote duniani zina kanuni na utaratibu. Hakuna kwa imani yangu dini yoyote, iwe ni dini ya sawa ama si ya sawa, ambaye inakubali kuwa na maadili maovu. Hakuna ambaye inakubali kuwa na jamii sofaa. Hakuna ambayo haioni athari ya uovu na uchafu katika dunia. Hakuna dini hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa darasa letu hili insha Allahu taala tutaraji kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, darasa hili ya leo tumesema tunaifungua insha Allahu Taala Kwenye kipindi chetu hiki cha kwanza kitadili kumzungumzia mzazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini vipindi vinavyofuata tutazidi kueleza kipengele cha kwanza na cha pili na cha tatu, namna gani mzazi awe ili mtoto aweze kumwiga baba yake na mama yake. Lakini baada ya hapo tutaruka kwenda kueleza malezi zidi ya mtoto, afanyiwe vipi ili awe ni mwema, afanyiwe vipi ili mtoto huyu atambulike kuwa ni mtoto mwenye maadili mazuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira jaza.